Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe amepanda moja kati ya chikichi 6,000 kama uzinduzi wa mpango wa manispaa kupanda hekta 100,000 ya mbegu mpya yenye uwezo wa kuongeza uzalishaji wa mafuta ya mawese mara mbili hadi tatu ya mbegu hizi zinazotumika tangu mkoloni, ikielezwa ni mapinduzi makubwa ya zao hilo iwapo wakulima na serikali watajitosa kikamilifu. Jacob Ruvilo anatufahamisha zaidi.
Yes. Shimo moja. Mtaalamu anasema inabidi uwe na kisaha.
Ni katika bonde la Ruiche ambako kunazalishwa mazao mbalimbali. Kubwa zaidi kama unavyoona nyuma yangu, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Zitto Kabwe anazindua rasmi upandaji wa chikichi aina ya mbegu ya Tanela, ikiwa ni chikichi 6,000 zinazotarajiwa kupanda katika mashamba mbalimbali katika taasisi za umma, taasisi za serikali, lakini pia watu binafsi. Lengo kubwa ni uzalishaji wenye tija.
Letu ni kuwa na hekta 100,000 zilizopandwa michikichi. Wataalamu walipendekeza kwamba inawezekana hata kufika hekta 200,000 na hivyo kuweza kuwa kutosheleza mahitaji ya mawese nchini ambayo ni zaidi ya tani 50,000 kwa mwezi. Kila mwezi Tanzania inatumia tani 50,000 za mawese. Sisi Tanzania tunazalisha tani 48,000. Kwa ina maana tuna uwezo wa kuzalisha mawese ya mwezi mmoja tu. Na miezi mingine 11 inabidi tupeleke mameli huko Indonesia na Malaysia. Sasa hivi ni dola za Kimarekani milioni 400 ambazo zinatumika kwa ajili ya kuagiza mawese hapa nchini kwa takwimu za mpaka mwaka 2010.
Inaelezwa ipo tofauti kubwa sana ya uzalishaji wenye tija kati ya michikichi hii ambayo imezoeleka kwa miaka yote na mbegu hii mpya.
Tenera ukiipanda leo, baada ya miaka 3 kama alivyosema afisa kilimo hapa, unavuna, utavuna kwa miaka 25 hadi 30. Ekari 2.5 ambayo ni hekta moja ina uwezo wa kukupa mafuta lita 4,000 hadi 4,500. Hata ukikosa kwa uchache ukapata 4,000. Leo watu wanapata 1,000, wengine 800. Kwa hiyo familia ikiweza kuwa na hekta moja tu, una uhakika wa kipato cha zaidi ya milioni 4.
Baadhi ya wadau, hasa mtendaji wa kata hii, anaeleza changamoto ambao maafisa ugani wanazipata, pengine zikitatuliwa swala hili lililoanzishwa leo linaweza likawa na
Maafisa ugani wanatakiwa kuzungukia mradi na kutoa elimu kwa wakulima mara kwa mara. Hivyo wanahitaji wasaidiwe vitendea kazi katika mradi huu ambavyo ni usafiri au pesa ya mafuta kutumia vyombo binafsi, pikipiki, gambuti, raincoat.
Nimevyoambiwa kwamba pipa moja napata bidoo mbili, ina maana inaniongeza mapato mara mbili.
Ni kazi ya taasisi, watu binafsi kuifanya mwitikio ambao utafanya miche hiyo 6,000 kupandwa na kuweka mapinduzi ya kilimo cha zao la chikichi. Kutoka eneo la Ruiche, Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.